Kwenye familia matajiri. Sasa wewe wakati umekaa unasema mimi sisi ni maskini, sisi ni maskini, familia yetu ni maskini. Sikiliza, yeye ndio anataka kubadilisha maskini kuwa matajiri, lakini anataka kutumia kanuni ya watu kuwa mashujaa na wenye moyo mkuu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bila kuwa shujaa na moyo mkuu hawezi Mungu kukutumia, kwa maana Mungu ana tabia, hatumii watu wasiojiamini. Kama wewe unakuwa hujiamini, usitegemee kutumiwa na Mungu. Kama wewe ni mwoga mwoga, usitegemee kutumiwa na Mungu. Kutumiwa na Mungu sizungumzii kuhubiri. Wapendwa, sio kuhubiri. Kutumiwa na Mungu katika kuteka na kufanikiwa. Mwoga mwoga wa kupambana na maisha na changamoto. Mwoga usitegemee. Kama usitegemee, sahau kwa habari ya baraka. Utastruggle sana. Na ndio maana kanisani ni kozi, ni mahali pa kozi. Ukikosea unapigwa mshale na mchungaji kwanza, unakuingia, unakukolea. Alafu kikukolea unakaa pale pale. Yes, unasema hapa hapa nitapona, nitachomoa mshale utakwisha, alafu yeye mwenyewe atanipa dawa, nitapona kwa jina la Yesu. Na ndio utaona. Lakini ukiguswa pa mbio umekwepa. Kila mahali itakuwa hivyo, utakapoguswa utakwepa, utaguswa kanisa lingine utakwepa, na mwisho utakwenda kazini kwa bosi, atakugusa bosi pia utakwepa. Hivyo utakuwa ni mtu kukimbia kimbia tu, huku umeguswa umekimbia, huku hawanipendi, huku hawanipendi. Kumbe tatizo liko ndani ya maisha yako, wewe sio shujaa wala una moyo mkuu. Wanaofanikiwa, Mungu anatafuta wanaofanikiwa ni wenye moyo ngangari siku zote. Hivyo unafikiri madhabahu kama hii hapa, mimi nikienda zangu kuishi Marekani, unafikiri Mungu atakubali akae mtu legelege hapa? Unafikiri Mungu atakubali? Na ndio maana anantali tandika kisawasawa mpaka unakuta hii kitu imekomaa na majeraha na bado iko sugu. Hii ndio itakayofaa kulisi nafasi. Lakini tokolewa kidogo kwenye kidole, kwenye macho kidogo tu pia amenichokoa mimi. Wewe unategemea uende ukapigane na nani wewe? Ukapigane na Washami. Ndio ukapigane na Wahiti wewe na Waperizi.